Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kumpa talaka mwanamke mjamzito talaka ni sahihi. Kumpa talaka mwanamke mjamzito talaka ni sahihi. Sema tu eda hatomaliza eda yake mpaka atakapozaa, lakini talaka mwanamke kwa mjamzito inakubalika. Chasikia watu wengi wanasema kama hapakwagi talaka mtu akiwa na mimba, lakini hawakupatia shekh, na ni watu wa kawaida tu, sijasikia mashia wanasema hivyo, ni watu wa kawaida. Na kutoa mimba kwa kuogopa njaa na kutoa mimba kwa eti hali ni nzito haijuzu. Allah amelikaripia hilo kwenye Qur'ani vikali kweli, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq wala taqtulu auladakum min imlaq, msiwaue watoto zenu kwa njaa, kwa kuogopa njaa. Nahnu naruzukuhum wa iyyakum, nahnu narzukukum wa iyyahum, si ndio tunaruzuku wao na nyinyi, tunaruzukuni nyinyi na wao. Mpaka wana tafsiri akasema, ukizichunguza hizi aya utaona kabisa Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Aya ya kwanza inapatikana katika Suratu An'am. Allah anasema wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum, msiwaue watoto zenu kwa njaa, kwa sababu sisi tunakuruzukuni nyinyi na wao. Kisha aya ya pili ipo katika Suratul Isra. Allah akasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto zenu kwa kuogopa njaa. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunaruzuku wao na nyinyi. Unaona aya zilivyo. Ulama ndo wakasema msiwaue watoto zenu kwa kuogopa njaa, kwa sababu sisi ndio tunaruzuku wao kwanza na nyinyi. Yaani pale penye mko nao watoto zenu msiwaue, na pale penye hamjawazaa pia msiwaue. Hamjawazaa kuwaua kwa kutoa mimba, kwa kuziwia mimba, msifanye hivyo. Kisha Allah kanabadilisha sema nahnu narzukukum wa iyyahum katika Suratul An'am, msiwaue watoto zenu kwa njaa, msiwaue watoto zenu kwa njaa, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi. Hapo tayari watoto washakuwa hai, si muhimu mtoto wako yupo hapo, sisi tunamruzuku yeye na nyinyi tutakuruzukuni, yeye atakula na nyinyi mtakula, mnamuuia nini? Na kwa Suratul Isra, msioe watoto zenu kwa kuogopa njaa, yani unaogopa la huyu mtoto huenda njaa ija kuwepo hapo. Ya Suratul An'am njaa isha kuwepo, japokuwa mko na njaa na hali ni ngumu na watoto mko nao, msiwaui kwa sababu wenyewe watakula riziki yao na nyinyi mtakula. Ama kwenye Suratul Isra, msiwaue watoto zenu kwa kuogopa njaa, maana yake haijatokea, lakini pia mjazaa watoto, mfano unaogopa la tukizaa watoto kama jinsi ulivyouliza swali lako hilo, iko na mimba huyu mama anataka kutoa hii mimba, ndo Allah anaambia hapana, usiogopi kumzaa na njaa, bora tutamruzuku tu, atakula vizuri. Kwa hiyo haijuzu kutoa mimba kwa sababu ya kuogopa njaa, bali ni katika madhambi makubwa. Mtu mmoja alikuja akamuuliza Mtume, ayu dhanbin a'zam, ni dhambi gani kubwa? Mtume akamwambia antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, kumjalia Allah mwenza na yeye ndiye alikuumba. Akamwambia Mtume, qultu thumma ay, kisha ya pili akamwambia an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ma'aka, an yat'ama ma'aka, kumua mtoto wako unaogopa asichangie nawe kwa kuogopa njaa. Na hii kumuua ni kumuua ukakata kichwa waziwazi iko mzima, na hata kuziwia mimba ni kuua shekhe, au kutoa mimba ni kuua. Hata kama mimba yako haijakuwa na miezi 4, haijakuwa na nafsi, ni kuua. Kuua kudogo Shakuwa na nafsi iliyokuwa kukubwa. Na ndio maana ulama wakasema mimba ambayo unajuzu kutoa ni ile ambayo iko chini ya miezi 4 kwa dharura. Mfano hospitali wakwambia hii mimba inakupitua, hiyo ni dharura. Ikiwa chini ya miezi 4 unaweza kaitoa. Lakini eti kwa kuogopa njaa, eti kwa maisha ni magumu, haijuzu, haijuzu. Na mwanamke kuomba talaka eti kwa sababu mume wake alikutana naye kimwili kwa nguvu, alikuwa alimkatalia. Sasa alimkatalia nini mwanaume wake? Mume wako anakuhitaji, unamkatalia ndio nini sasa? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwanaume akimuita mke wake kitandani akamkatalia, malaika wanamlani mpaka asubuhi. Sasa wewe sababu ziko wapi? Kama ulikuwa unaumwa sawa, naeleweka. Kama ulikuwa uko msiku zako za hedhi sawa, inaeleweka. Lakini kama ikiwa tu roho yako ilikuwa itaki tu, mimi sijisikii, tafuta jinsi ya kumuelewesha mume wako taratibu, usiwe mkakamavu. Mwambie mume wangu, unaweza kunisamea kwa leo, umbembeleze, nisijisikii vizuri, najisikia ni mnyonge na nini, au labda kukuemelea, una njaa, sawa. Tafuta jinsi ya kumridhisha mume wako, kwa sababu Mtume swalla alisema atakapomwita mwanamume atakapomwita mke wake kitandani akakataa, akalala mwanaume amekasirika, katika mapokezi atalaaniwa mwanamke yule akalala amekasirika. Maana yake ukimkatalia, lakini hukumkasirisha, ukatafuta jinsi ya kumkenaisha, kumwelewesha, kumbembeleza, akakubalia, sawa. Kwa hiyo vipi unaongeza dhambi juu ya dhambi? Eti mimi nataka talaka yangu kwa sababu mume wangu amekutana na mimi kwa nguvu na akanibebesha mimba. Dhambi juu ya dhambi. Kwanza umeshamkatalia, hiyo ni dhambi, na unaomba talaka tena bila sababu tena, dhambi nyingine. Ayuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa fi ghairi ma ba's fa haramun 'alayha raihatul janna. Mtume amesema mwanamke atakayeomba talaka yake bila sababu za kimsingi ni pepo ya Allah, rehe yake ni haram. Hapana pepo, acha za pepo, rehe. Sasa hiyo pepo ataipata vipi? Kwa hiyo katika sababu za kimsingi hiyo haimu. Eti nilikuwa sitaki tena kuzaa kwa sababu hali ya maisha, sasa amenibana kwa nguvu na nikabeba mimba, naomba talaka. Yaani dhambi tatu, yani dhambi tatu ya kumnyima, ya kuomba talaka na hautaki kuzaa eti kwa sababu ya njaa. Yote yanakataliwa na dalili na Qur'an na Sunna.